Unatulia msikitini, unaendelea na amali mbalimbali, na amali ndio zinamlinda mtu. Tulikuwa tunasomea hapa, huyu kijana alikuwa anasoma Surat Kahf. Sikizeni vizuri. Nabii Musa alienda kufundishwa kwamba kuna watu ambao wameiva au walikuwa wameiva kiimani. Leo watu wengi sana duniani, ukiwa na familia unaifikiria hii familia yangu itaishije, sina nini, si ndio? Someni Qur'ani vizuri. Sasa Sheikh alikuwa akitusomea hapa sasa hivi, kijana mimi nilikuwa namsikiliza vizuri sana. Sasa Allah bana maajabu sana. Allah anasema nyinyi mambo ya familia zenu niacheni mimi, mimi najua zitaishije. Msumize vichwa. Nahanu narzukukum wa iyahum. Allah anasema mimi nakuruzukuni nyinyi pamoja na familia zenu. Familia zenu zitaishi tu. Hata ukikufa wewe, familia itakuwa vizuri tu kwa amani, mradi uitengenezee mazingira ya Kiislamu. Yaani familia uijengee mazingira ya kidini. Ndio Nabii Musa, huyu ni nabii wa Mungu, lakini ameambiwa nende, Allah ameambia kuna mtu wa kawaida tu, nenda akakufundisha kuna mambo nyeti ambayo wewe huyawezi. Huyu mtume wa Mungu anaenda kufundishwa na mtu wa kawaida. Okay. Alipokwenda akakutana naye akamwambia, wewe mimi nataka unifundishe mambo. Akamwambia utaweza? Nabii wa Mungu anauliza utaweza? Mambo niliyokuwa nayo mimi ni hatari. Allah amekutuma uje nikufundishe mambo, lakini haya mambo yanataka mtu ngangari. Nabii Musa alikuwa ni hatari sana, ni bouncer, lakini akakutana na mtu hatari kuliko yeye. Yaani ukiwa wewe top, kuna top zaidi yako, lazima ndio ilivyo. Sasa Nabii Musa wamekwenda sehemu, akamwambia nitajitahidi nitajitahidi, watu waende tu inshallah utaweza. Asema lakini ukishindwa mimi nakutimua. Sema sawa. Wakaenda na safari yao katika mtihani waliopewa, wakafika sehemu, wakapanda kwenye jahazi. Yule bwana akalitoboa lile, akawa analiharibu lile jahazi. Sasa mbona tunaona unaharibu, inakuwaje? Akamwambia wewe, mimi nilikwambia hivi, nikifanya wewe unatakiwa unisikilize mimi, usiseme chochote nitakachofanya, wewe nyamaza tu, angalia kwa macho. Yaani wewe usiulize lolote, tulia. Mimi nayo yafanya, funga mdomo. Wewe angalia tu kinachoendelea. Wewe umetumwa na Allah. Wewe si nabii wa Mungu. Sasa wewe nisikilize mimi, ndio topu. Nisikilize mimi, ndio mwalimu wako. Mwalimu unatakiwa umsikilize, usijile wewe mjuaji. Yaani mbele ya mwalimu inabidi uwe mpole. Akaambiwa tulia Nabii Musa. Akasema basi hamna shida, twende. Wakaenda wakafika sehemu, wakakuta kakijana kadogodogo hivi mtaani, jamaa kakanyonga, kapiga roba, kakanyonga. Sasa Musa, sasa wewe mtoto mdogo unanyonga nini? Wewe uliambiwa na nani? Wewe si mtu na wewe, tulia, funga mdomo, wewe angalia kinachoendelea. Watoto wao, huyu mtoto mimi nimemnyonga, mimi si wewe si mtu na Allah kwamba mimi ndo mwalimu wako, msikilize. Kakanyonga bana, chap, kakatupa huko. Hivi kunyonga mnafikiri mchezo? Qur'ani hiyo, someni Qur'ani vizuri. Akaenda na safari, mwisho wa mambo akafika sehemu akakuta kuna nyumba imedondoka, ukuta unataka kudondoka. Akaambia tu kwanza walipofika pale ule mtaa, ile kijiji, yule bwana, wale watu kijiji walikuwa na roho mbaya, hata hawajawakaribisha msosi. Sasa mbona watu wana roho ngumu sana hapa? Basi pamoja na hayo tujenge ukuta huu. Sasa watu wenyewe akasema jenga ukuta. Nabii Musa anaamrishwa mtume wa Mungu, wakajenga ukuta ule safi. Akamwambia kwa sababu ya utata wako mimi siendelee na wewe tena, kwa sababu mara tatu sasa unauliza maswali, nakwambia tulia uelewe. Sasa tunaachana hapa hapa, nakuelewesha.
Natoa na nazungumza moja tu katika haya. Hivi mambo yalikuwa matatu. Moja nitalizungumzia la mwisho hili. Akasema huu ukuta huu, nataka nikueleweshe, huu ukuta unao tumeujenga huu. Huu ukuta ni wa wazee fulani walikuwa watu wa msikitini. Sikilizeni vizuri. Ilikuwa ni wazee, familia ya watu wacha Mungu. Hawa wacha Mungu washafariki, lakini Allah anasema katika hii familia, kutokana na ucha Mungu wao, yeye ataitunza hii familia mwenyewe Allah. Sikilizeni na kuelezeni vizuri, sikilizeni vizuri. Yaani Allah anakutunzia familia yako kwa sababu ya tabia zako zilikuwa ziko sawa. Usitegemee kutunziwa familia na ndugu. Akasema kwa hiyo Allah amesema hawa kutokana na hawa wazee walikuwa ni wazuri, watu wa Mungu, wacha Mungu, sio ibada za kuungaunga, wako vizuri. Maana sisi mara nyingi unakuta unaswali kwa kuungaunga, ukibanwa na mambo swala inapita kiaina tu juu juu tu, yaani ni kama unaipotezea eti. Maana watu wengi wanapotezea juu kwa juu, sema hii Allah mwenyewe atajua kwa mbele ya safari, tutajuana mbele huko. Kwa hiyo utajuana na Allah. Maana watu wengi hapa wanajidai, yani wanajitoa ufahamu. Usije sasa akasema huyu jamaa alikuwa yuko vizuri. Sasa kutokana na uchamungu wao, Allah ameamua kwamba hawa wazee kwenye ukuta huu, unajua watu wa zamani ilikuwa mabenki yao ni nyumbani, benki ni nyumbani kwako. Unachimbia, unatengeneza nani chini shimo vizuri, unafukia pesa zako mle. Mambo sio ATM, sio nini nini, sio Tigo Pesa, ilikuwa kwenye ndani kwako mle. Maki hizi za benki hizi unaweza kuambiwa bwana hela yako leo bado. Mimi kuna siku nimefuata pesa na kwa mtandao hausomi. Sasa nyumbani kwako mtandao utakuwa hausomi. Unajua vitu vingine mimi ndio maana sasa hivi naweka ndani tu. Sitaki tena langu sumbufu, sitaki. Nachimbia ndani kimya. Unakuwa unachomoa tu kiaina. Sasa haya ndio wenzetu walivyokuwa wanaishi. Sasa watu wanaogopa eti kuibiwa. Wewe ukiwa mwizi utaibiwa tu, hata uweke wapi. Unajua watu hawaelewi. Huyu jamaa alikuwa anatusomea ustazi hapa sasa, sema hamuelewi tatizo wengi hapa. Allah anasema hivi, mimi ndo nazilinda pesa zenu. Hawa jamaa kuna pesa zao, hawa vijana hawa mliojenga ukuta. Nabii Musa anafundishwa Nabii Musa. Kwenye ukuta hapa chini kuna pesa zimezikwa na wazazi. Sasa zile pesa Allah anasema anasubiria wale vijana wakue alafu waonyeshe pesa zao. Ni watoto hawajui, hawajaonyesha hata na wazazi, hawajui kwamba kuna pesa. Lakini Allah anasema mimi nitawaonyesha mwenyewe. Qur'ani inatisha. Familia inalindwa na Allah kutokana na wewe mwenyewe ulivyojiweka na watoto wako ulivyowatengeneza. Siku hizi familia kabla wewe hujakufa wanakufikiria kukuua, wachukue. Yaani wazee unawindwa na watoto. Wana vizu mzee atakufa lini mali kule hazina kule nilikuwa nakaa kule, kuna mzee alikuwa general hapa maututi. Sasa alipoona anataka kufa watu wakaanza kugawana kabla, yani wanagombania mzee anaumwa hospitali. Hapa ndipo hapa hazina kwetu. Ikiwa ugomvi, mara mzee bwana akapona. Sala kuja anakuta vitu vimeshahamishwa nyumbani. Watu wameshagawana. Hazina hapa ndio nakwambia ni kwetu. Sasa unakaa na watoto wa uni unafikiri mchezo. Sasa ndio maana Allah ametufundisha katika sura Kahf, anasema watoto ukaweka vizuri hamna shida. Tunaelewana wazee? Kwa hiyo wewe mwenyewe kaa vizuri. Watoto wako weke kwenye dini safi. Wallahi thumma wallahi, Allah atakulinda wewe, atakulindia familia yako, atalinda mali ya familia yako. Hakuna mtu atakayechezea. Hii ndio habari. Ndio maana siku ile nikasema sisi Waislamu tunaishi kwa amali. Amali mnajua, yani amali matendo. Matendo yakiwa safi na dua zetu zinakubaliwa. Yaani matendo yakiwa mazuri, ukichunga muamala mzuri na binadamu, yani ukiishi na watu vizuri, muashara, Akhlaki zako, tabia zako zikawa sawa, ibada zako zikawa vizuri, dua yako makubuli. Hakuna shida. Nikatoa mfano ile kwamba Allah anatuambia mzee wenu Ibrahimu alifanya dua siku natupo kwenye moto. Alifanya dua gani? Nikaisoma hapa. Akasema ile dua inazima kila kitu. Sikilizeni vizuri. Yaani ile dua ukiisoma, nakupeni hapa chap chap. Ile dua ukiisoma kila siku mara 7 asubuhi, mara 7 jioni, Mtume sasa anasema hakuna jambo ambalo litakushinda duniani hapa. Jambo lolote la kuumiza kichwa, unadaiwa, huna mtaji, huna ofisi, huna kazi, soma hii. Kana anasema alikuwa akisoma abakum Ibrahima, baba yenu Ibrahimu alisoma hii dua, alikuwa akisoma hii dua kila siku. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu. Sasa hii inasoma hivi. Hata mkitaka maustazi hao watakupeni. Shekhe, unasikia mwalimu? Hii sio kazi yangu. Mimi nimechomekeni kiaina tu hapa. Sasa muone shekhe hapa, mpige na Msimbazi ngapi, utajua mwenyewe. Akufundishe. Mnataka vitu vya bure tu kiaina. Sasa sisi tumesoma tumepigwa fimbo. Sasa wao unasomeshwa kitu uzima, haupigwi hata bakora. Hapo watu siku wanataka vitu rahisi. Sasa mimi nimekupeni tu hii kwa sababu ya kutengenezeni maisha yenu. Watu wengi wamejichanganya. Sisi wengine tumeshatoboa. Mimi nishatengeneza maisha yangu, sina shida ya maisha duniani hapa tena. Chapata hela, chapata maisha. Alhamdulillah. Sifikiri nitakula nini, nafikiria kubadilisha mboga. Sasa nyinyi ambao maisha yenu ya kuungaunga. Lazima niseme ukweli. Wallahi na hapa mimi sijawahi kuishiwa hela na wala sitaishiwa mpaka kiyama. Sasa tunakuwepo na nyinyi ambao mna shida shida ya maisha. Vitu ndio hivyo nakupeni. Umeswali asubuhi, kabla hujatoka soma hii. Tena usiwashe simu. Tatizo nyinyi hamuelewi. Nilizungumza nikasema hivi, ukitaka kuongea na Allah zima kabisa, zima visosado vyako. Zima mastani, ndio smart sun nini hizi simu zenu kubwa. Mimi hata sizielewi. Sasa zima ile. Hapo ukifanya chochote Allah, maana pale unajua Mtume anasema unapokuwa unafanya adhkari, la yazalu malaika, anasema malaika wanakuja kukaa na wewe pale. Malaika wanakuja na wewe. Ukiwa unasoma Qur'ani, malaika wanakuwa wanasikilizia kwenye mdomo hapa, malaika. Ndio maana Mtume akisema pigeni mswaki kila swala, piga mswaki. Maana malaika wasije kwa unawapa mtihani. Mdomo ueleweki, sasa malaika watu unawapa shida. Sasa anasema wale malaika wanapokusikiliza wanakuombea na dua. Sasa unafanya tasbihi zako, alafu huku una chati. Hivi malaika watakuelewaje? Wataungana na wewe kweli? Sio utaona umuoni huyu. Mimi huwa siwashi simu mpaka nimalize Qur'ani yangu asubuhi, nimalize tasbihi zangu vizuri. Ndio nawasha simu saa 2 huko saa ngapi? Mbona zamani sisi tulikuwa tunaishi hatuna simu na maisha yanaendelea safi tu. Miaka yetu sisi ya zamani ile. Hamna simu. Fresh. Mambo yanaenda tu. Unatumiwa barua inakuja mwezi mzima. Lakini mambo safi. Sasa hivi mna masimu, maisha yanago. Si nikupende juzi nilikuwa naongea jana na mtu na wanafunzi hawa wako si field. Sema hasa mtu ana degree 3 sijui si degree 3 ndio nini? Nasema mtu ana degree 3 afu kazi hamna. Sasa shehe tunafanyaje hapa? Jana wallahi hapa. Wako machinga hapa. Wanauza mitumba degree 3. Sasa degree 3 mliosoma nyinyi mnajua, mimi sizielewi. Mimi nimesoma mambo ya dini. Sasa nyinyi mnajua madegree yenu huko mtajua wenyewe. Nikamwambia kama sasa nyinyi mnasomea degree za kuongea na hawa watu wa viongozi hao serikali. Ongeeni na mwenye viongozi. Ndio nani? Nikamwambia Allah. Sasa tunaongeaje? Nikamwambia sasa kuna amali mnafanya 1 2 3. Nikamwambia mkifanya hivi watakutafuta wenyewe hawa. Nikamwambia sisi wanatutafuta. Shehe bana, mimi nataka kuwa fulani. Juzi nilikuwa na mbunge mmoja hapa. Mimi nataka nipite kwenye ubunge, utanisaidiaje? Nikamwambia leta hela ya kutosha. Sasa hawa watu kila mmoja anapiga kivyake.
Unanielewa? Sasa nikamwambia hawa watu unapiga dua wanakutafuteni. Sio unasema tu mimi nimetuma maombi si miaka mingapi, lakini wapi? Nimewaajiri wengine mimi wallahi na hapa mimi nimewaajiri watu wa UDOM hapa. Allah shahidi yangu. UDOM mimi nimesha darasa la saba na dini. Napiga nimeshatoboa. Nimewaajiri. Allah shahidi. Ndio nakwambia ni leo sasa. Ndio barua wangu. Sasa ndio nakwambia hivi, tatizo sio kusoma. Salale. Fafiru ila Allah fatawakkal ala alhayy. Allah anasema kimbilieni kwangu jamani, nitegemeni mimi. Innahu yuhibbu almutawakkilin. Anasema mimi nawapenda wanaonitegemea, mimi nawapenda wanaonitegemea. Sasa ndio nimekupeni hizo. Sasa ukisoma Qur'ani ufeli, ukisikiliza mashaikh huwezi kufeli. Kwa hiyo inshallah kila mmoja wenu, kila mmoja wetu sisi tunajitahidi kwenda hivyo. Sasa na nyinyi mkitaka muende sawa, msisumbuke na hii dunia, rudini kwenye dini, rudini kwenye amali. Sawa ndugu zangu, tukirudi kwenye amali Allah ndio maana sisi mwezi wa sita huu tutakuwa tunajitimai hapa huko Msalato, ni msikiti mmoja mkubwa sana pale Msalato. Tunajitimai ya kukusanya Waislamu wa mji wa Dodoma kwa ajili ya kupeana fikra kama hizi, vipi watu watakaa kwenye mkao mzuri. Kwa hiyo tuweke nia inshallah, bure tu unakwenda pale kusikiliza kujitimai, kukaa kwenye fikra. Ama ni siku tatu utatoa hela ndogo sana, 10,000 siku tatu, unakula na kulala na kunywa chai, unakunywa chai, unakula chakula cha mchana cha usiku, siku zako tatu kwa 10,000.